Zoezi hili lilitakiwa, tulipewa siku kama 100 na kitu ya kulifanya, kama miezi isiyozidi 5. Lakini msingi wake wa zoezi hili, jambo hili lilianza siku nyingi kidogo, zaidi ya miaka 10 imepita, lilikuwa linazungumzwa lakini halitekelezwi. Baada ya Rais Samia kuchukua madaraka ya nchi, kuongoza serikali ya awamu ya 6, akafanya uamuzi wa makusudi, uamuzi wa kijasiri, wa kizalendo. Sasa jambo hili limechelewa, hatuna sababu ya kulitekeleza kwa miaka 5. Akasema tutalitekeleza kwa miezi isiyozidi 5. Sasa rais akatangaza operesheni. Hivi tunavyoongea kwa nchi nzima tumeshafikia asilimia 94. Na mkoa wa Dar es Salaam, nataka nikupongeze mkuu wa mkoa. Mkoa wa Dar es Salaam amefanya vizuri sana sana. Kwa Dar es Salaam kazi imekwenda vizuri, na kwa Temeke, kwa sababu tunajuana, setup ya Dar es Salaam tunajuana. Ukisema Kinondoni unajua mita yake ilivyo, unaweza ukakaa hivyo ukaona. Ukisema Ilala unaona. Ukisema Ubungo unaona. Ukisema Temeke, kwa Makonde wenzangu huku kidogo kuna tabu yake. Ukiona Temeke imefanikiwa, manake Dar es Salaam imefanikiwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kupongeza DC na wenzako. Na lazima niseme, unajua wakati Jokate analetwa Temeke, mimi katika watu walisema no, huu mzigo utakuwaje? Maana Temeke ina tabu zake. Na sisi watu wa kusini tuna wengi tunapenda kukaa Temeke, tunajuana. Tuna wakorofi wakorofi, tuna misimamo yetu hivi. Tukiamini letu hatutaki kuyumba. Basi ndio raha ya Tanzania, ina kila mtu. Sasa Temeke ina kila mtu. Ina kuanzia mpole mpaka mkorofi. Sasa wakati mwingine namwangalia DC nasema, hey, leo kazi ipo. Lakini anafanya kazi nzuri sana. Hongera Mheshimiwa DC. Na yeye mwenyewe amesema wakati mwingine, unajua watu wa Temeke wakati mwingine hawataki kuamini watu wa chini. Anakutumia juu. Unaweza akatumia message rais, alafu akashusha hivi. Sasa hii message imefikaje kwa rais? Imetoka wapi sijui?
Sandali.
Sandali. Basi inabidi uwe mpole tu. Kwa hiyo na mimi wakati mwingine naletewa huku juu namtumia DC. Jambo moja la ajabu sana. DC ikiingia message kwake haupiti muda, anarudi anakuambia kwanza nimeipokea, niachie nifanyie kazi. Baada ya muda anarudi na majibu ya kutoka site. Hii si jambo la kawaida. Viongozi wengi hawapendi kupokea simu namna hiyo, kutumiwa message. Na mimi sasa nishazoea, wakinitumia mimi naiforward kama ilivyo. Akishaiona anakuambia mkuu, nimeiona, nipe muda. Halafu nimefuatilia sana, majibu mengi alikuwa akiyaleta, nikija ku cross check nakuta ni yenyewe. Unajua kuna tabia inajengwa kuamini viongozi wa juu hawaendi kutafuta ukweli chini. Kwa hiyo unaweza ukamkuta DC akaamua kukudanganya, au kiongozi mmoja mkubwa akakudanganya. Jokate atakuletea hata kama ni baya. Wakati mwingine anakuambia mkuu, hapa kweli tumekosea, hebu tupe dakika 2 turekebishe, nadhani kuna uzembe. Sio watu wengi wanapenda kukiri madhaifu. Sasa zoezi hili lina uhusiano mkubwa na zoezi la sensa ya watu na makazi, ambayo nyinyi mnajua tunafanya tarehe 23 mwezi wa 8. Sensa inafanyika mara moja kila baada ya miaka 10. Na kwa simple logic, hata nyumbani kwako mama au baba nani, unahudumia familia yako baada ya kujua idadi yake. Mkiwa wawili bajeti yake tofauti na mkiwa na watoto 4. Mkiwa 7 tofauti na ukiwa na wategemezi 10.
Sasa hivyo hivyo na serikali, ili tupange vizuri maendeleo yetu, ni muhimu sana tukajua wako wangapi Temeke, wanakaa wapi, wana shughuli gani, tuweke mipango gani. Mipango yote hii inaweza ikaenda vizuri kama zoezi la sensa ya watu na makazi litasimamiwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe viongozi, tumekamilisha hili, tumalizie ilipobakia, lakini tujiandae sasa na sensa ya watu na makazi. Inafanyika mara moja kwa miaka 10. Unapoteza nini kushiriki? Kuhakikisha kila mmoja ameshiriki, tumepata takwimu za kutosha.